Wewe mzee Kondo. Ningoje.
Vipi, kuna nini?
Kuna nini hujui?
Wewe Kiragi, nimesikia na mwenyekiti kwamba wewe unashikia mapanga watu.
Amna, amekudanganyia tu. Ila mzee, ila Masika pamoja na mzee Kondo, si unajua waliuza shamba la kwa afu pesa hawajakuletea. Kwa ndio maana mimi natumia kuwasumbua sumbua kusudi wakulete, maana nikisema nitulie wale watu hela wakuletei.
Shamba lako au langu?
Baba. Kwa hiyo yani watu wa kudhulumu haki yako afu mimi nikae kimya. Mimi mwanao nipo kweli jamaa, hivi kweli naingia akili ni mzee wangu.
Hivi nikuuliza sasa mzee wewe. Huku na wanawake kijijini hapa au mkeo hakutoshi? Wewe kwenda kumchezelea mwanangu mimi? Eh? Kweli?
Unajua mama mwenyekiti, kuimba kupokelezana. Hebu weka nukta basi umeze mate na mimi nipate kuongea. Eh? Kwani mimi nimefanya nini?
Mimi nahangaika miaka yote hiyo, nani mwanangu alompa mimba? Kumbe wewe mzee mzima wewe. Mvi zilizokupaka zimekutapaka mwili mzima. Na nini? Eh? Mzee Kondo kweli? Mzee Kondo nakufunga.
Wanifunga?
Eh?
Eh?
Nakufunga mzee Kondo. Hili silifumbii macho.
Mimi hebu nisikilize kwanza. Hivi kwa nini kila mtu ananitishia kunifunga mimi? Mimi sijawahi kufungwa.
Kutokana na tabia zako.
Sasa hebu kwanza nikwambie kitu. Unajua mimi katika hiki kijiji wanawake wengi wananishobokea. Wananishobokea kwa sababu nina hela, nina sapampa. Eh? Iko hivi, yani kila mtu akiwa na shida zake anazileta pale nyumbani kwangu. Na mimi sina hiana, natatua. Sasa mama mwenyekiti, ninachokwambia, yule mtoto ni malaika wa Mungu, hana kosa. Na kutaka uje umchukue mtoto. Sika unanielewa?
Nimchukue ende wapi?
Ulikomtoa mtoto?
Nilikomtoa pale ndio kwa babake kafika pale. Na kingine nikwambie, mzee Kondo mwaka huu nakufunga. Naenda fufua kesi ile upya shuleni. Yule alikuwa mwanafunzi. Tena kabisa mzee Kondo nakufunga mwaka huu.
Shamba ni langu, hela nitachukua mimi na habari hizo sitaki kuzisikia tena.
Kwa hiyo niwache.
Wewe hizi tabia unavuta bange au umebadilika sasa hivi? Maana kuona mwendo wako tofauti unapokwenda na zamani.
Mimi sivuti bange wala nini.
Ila
Mimi baba bange sivuti. Ila mimi nipo kwa kupigania haki yako mpaka uipate. Kwa sababu haiwezekani wale vijana wazima eti wa kudhulumu hela kwa kazi kusuka viungo kama namna hii. Wao wanajua kuchukua hela tu wanaenda kuzitumia wanavyojua wenyewe.
haki unaitafuta kwa kushikia watu mapanga.
Unafufua kesi?
Ndio.
Kesi tu.
Eh.
Unafufua kesi? Sasa ule wakati wa kuchangamka ule. Kushaanza kuchangamka sasa. Sasa tunapandishana sukari sasa. Wewe ongea kila kitu, lakini mimi nina yako mengi.
Una nini wewe?
Wewe umesema wewe umesema una sukari.
Una nini? Yaani nakufunga mwaka huu.
Sasa si unataka tupandishane sukari? Tulia wewe.
Umeipata wapi?
Hiyo wewe haikuhusu. Hii ni mali yangu, haikuhusu, na ninayo mengi kuliko hili, sawa? Sasa ndio ule wakati wa kucheza ile ngoma inayoitwa Mbeta, Mbeta la Waluguru, sawa? Kogenda wangaike nenzira nonza kukwelile nani? Ake. Ake. Unalo hilo. Chezea Kondo wewe.
Mungu wangu. Mwinyi,
Mungwana.
Odi. Odi.
Karibu. Shikamo yako mka mwenyekiti.
Mdoligo alikuwa.
Kaenda kuchota maji.
Kwa hiyo kaenda kuchota maji tu anarudi, hajaenda fua.
Kuyafandi kona dada Gwegwe. Kama mgeni kwe kijiji chino. Namaanisha hivi, ninavyokuona dadangu kama ni mgeni kwenye kijiji hichi. Alafu mizimu imeniambia umetokana huko huko kuja kubadilisha utaratibu wetu huku wa mila.
mimi nilitegemea kwa sababu wewe ni kiongozi katika hiki kijiji na ni mtu ambaye unaaminika, utakuwa wa kwanza kukemea unyanyasaji. Wewe umekuwa wa kwanza kusapoti. Unyanyasaji ni mkubwa sana unaendelea katika hichi kijiji. Wanawake wanapigwa bila makosa, mabinti wanaolewa katika umri mdogo, watoto wadogo hawaendi shule. Angalia kama kijana ni mdogo kabisa, alipaswa kuwa shule sasa hivi.
Haya. Sasa nisikilize. Akirudia hapa dadako, umwambie mke wa mwenyekiti katoka hapa hapa. Na naenda nyumbani dakika 5 nyingi, narudi hapa nimkute. Dadako nimkute hapa.
Samahani mamangu kama nakukosea, ila nataka nikuulize. Kwani mimi dadangu Mdoliko kafanya nini?
Tena nakusisitiza, yani umwambie dadako alichonifanyia mwaka huu dadako. Alichonifanyia. Chiantendile Mdoligwa. Lusimbi Nyaruela Salambwe. Mwakagu chintenta kwa Mdoligwa, chintenta kwa Mdoligwa. Neno konela ulu magwege, lakini kama sipo akautse nilawile kwani kolero mkumbaku.
Macho yako wewe ndio anamuona kwamba huyu mdogo, lakini sio mdogo unavyofikiria wewe.
Mimi nitaendelea kutoa elimu katika hiki kijiji mpaka pale unyanyasaji utakapokoma katika hiki kijiji.
Na kulongera fi kuanzia sambaha uke sambaha uke.
Mungu wangu.
Namaanisha hivi, kuanzia sasa hivi uondoke, utuache na mila zetu.
Ah.
Naomba hela hizi bia.
C'est pas d'argent.
Sio hela hii, hela za kwetu.
Eh, ça c'est quoi?
Sio hela hii, hela za kwetu za bia.
Oh, moi c'est ça que j'ai.
Kibua. Kibua. Hivi maisha tunaoishi hivi mpaka lini?
Niongee nawe ndala nawe gani?
Kwa maana hiyo hata ukifanya kazi ndio usionge.
Ingelikuwa ndo kusema mtoto wako wewe ndo katendewa kitendo kilichotendewa na mume wako. Umelea mimba kwa shida, mtoto mpaka anafika umri ule, eti ndo unajua kuwa fulani ndo kampa mimba mtoto wako, tena mtulo kwa unamheshimu. Wewe ungefanyaje? Leo eti niongee na wewe mama Ngala, ungejua ninavyokuchukia na mume wako. Nachukia watu nyie. Kuna nini?
Mteja amenipa hela, mimi sijui.
Sawa.
Nimekuletea chupa pale. Ngoja nikaongee naye mama.
Sawa.
Kibua, tusikae kwa uhasama. Mbona mtoto nnaye nyumbani? Kwa maana hiyo wewe huwezi kuja uje umwangalie yule mtoto.
Nakuja kumwangalia mjukuu wangu. Kwa nakuja kukuangalia wewe. Ha. Mjukuu wangu nakuja ninamuona. Siji kukuangalia wewe wala mumeo. Mimi nikija pale kwa sababu ya mjukuu wangu.
Bonjour.
Hey. Bonjour, merci. Est-ce que tu parles français?
Pato tarema.
Oh. Ok. Je crois que ça va.
Lina!
Lina sijui kapatwa na nini jamani. Apatwe na nini mama Mangala? Apatwe na nini? Mtoto huyo anachokitafuta kwa kijiji hiki. Hiki ndio anachokitaka.
Moi, je réponds de Talik. Et toi?
Excuse-moi. Unaweza kuongea Kiswahili?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kidogo.
Kilegele. Yaani umenishtua.
Pole dadangu. Unaonekana umechoka sana. Vipi? Naweza nikakusaidia maji?